DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Nam, ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa sita. Natumai umzima pote pale unaposikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani, wakati ambapo imetimia saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati. Mie ni Amina Abu Bakar, nasema karibu sana katika matangazo haya.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Ukraine yanadi kuchukua udhibiti wa kijiji kingine maeneo ya kusini. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anakamilisha hii leo ziara yake nchini China. Na Umoja wa Ulaya na Kenya wasaini mkataba mkubwa wa kibiashara. Habari kamili. Kiev. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar amesema vikosi vya nchi hiyo vimechukua tena udhibiti wa kijiji cha Piatykhatky upande wa kusini na kusisitiza kuwa jumla ya maeneo manane yamekombolewa mwezi huu tangu kuanza kwa mashambulizi yake ya ukombozi. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema hivi leo kuwa vikosi vyake vimezuia pia jaribio la Ukraine la kutaka kuchukua udhibiti wa kijiji cha Novodonetsk katika mkoa wa mashariki wa Donetsk na kwamba wameharibu magari ya kivita ya Ukraine. Wakati huo huo, shirika la kijasusi la Urusi FSB limesema limefanikiwa kuzuia msururu wa kile ilichokiita hujuma na njama za kigaidi za Kiev zinazolenga maafisa wanaoungwa mkono na Moscow katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anakamilisha hii leo ziara yake nchini China na amediriki siku ya pili na ya mwisho ya mikutano muhimu na maafisa wakuu wa Beijing katika dhamira ya kupunguza mivutano inayoongezeka kati ya Marekani na China. Mataifa hayo mawili yamedhihirisha nia ya kuendelea na mazungumzo licha ya kushindwa kuafikiana kuhusu masuala muhimu yanayopelekea kuongezeka kwa mivutano. Miongoni mwa mambo hayo ni masuala ya kibiashara, mzozo wa Taiwan, haki za binadamu nchini China na Hong Kong, pamoja na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Blinken alikutana na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi kwa takriban saa 3 na atakutana na Rais Xi Jinping kabla ya kuondoka leo jioni. Nairobi. Umoja wa Ulaya na Kenya zimefikia makubaliano ya kibiashara katika wakati huu ambapo umoja huo unalenga kukuza mahusiano ya kiuchumi na bara la Afrika. Mkataba huo wa ushirikiano wa kiuchumi utaipatia Kenya fursa ya ufikiaji wa soko inalolitegemea zaidi la Umoja wa Ulaya bila ushuru na hivyo kuagiza bidhaa kama majani ya chai, kahawa na asilimia 70 ya maua yake. Mazungumzo kuhusu makubaliano hayo yamekamilika rasmi katika hafla iliyofanyika jijini Nairobi na kuhudhuriwa na rais wa nchi hiyo William Ruto na waziri wake wa biashara Moses Kuria pamoja na kamishna wa biashara wa Umoja wa Ulaya Valdis Dombrovskis. Mwaka 2014 Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakati huo ikijumuisha Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi na Tanzania, zilifikia makubaliano ya kibiashara, lakini ni Kenya pekee iliyofikia katika hatua za mwisho. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jenin. Jeshi la Israel limewaua Wapalestina wawili na kuwajeruhi wengine wasiopungua 28 wakati wa makabiliano makali yaliyozuka hii leo wakati jeshi la Tel Aviv lilipoanzisha msako mjini Jenin katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kimabavu. Wapalestina waliouawa hawakutambuliwa mara moja, lakini wizara ya afya ya Palestina imesema mmoja wao alikuwa kijana mdogo. Vyombo vya habari vimeripoti pia kuwa wanajeshi kadhaa wa Israel wamejeruhiwa. Kundi la wapiganaji la Islamic Jihad limebaini kushiriki katika makabiliano hayo huko Jenin, miongoni mwa maeneo ya kaskazini mwa ukingo wa magharibi ambayo yameshuhudia katika kipindi cha miezi 15 iliyopita kuongezeka kwa harakati za jeshi la Israel ambayo pia inashuhudia mfululizo wa mashambulizi ya mitaani ya Wapalestina katika miji yake. Geneva. Hii leo mjini Geneva nchini Uswisi kutafanyika mkutano ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa ambao umesema unahitaji kiasi dola bilioni 2 kufadhili shughuli zote za kibinadamu nchini Sudan. Mbali na kiwango hicho, Umoja wa Mataifa unahitaji pia dola milioni 470 Kusaidia mzozo wa wakimbizi kwenye eneo la Pembe ya Afrika. Majirani wa Sudan nao wanahitaji msaada baada ya kuwapokea mamia kwa maelfu ya raia wa nchi hiyo waliokimbia vita. Hayo yanajiri wakati hali ya utulivu imeshuhudiwa nchini Sudan kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano kwa saa 72 kuanzia jana asubuhi. Usitishwaji huo wa mapigano wa siku 3 uliafikiwa siku ya Jumamosi chini ya juhudi za upatanishi za Marekani na Saudi Arabia. Na hatimaye Dubai. Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar zimetangaza hii leo kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na kufungua tena balozi zao baada ya miaka 6 ya mivutano kati ya falme hizo tajiri za Ghuba iliyosababisha wasiwasi mkubwa katika ukanda huo. Mwaka 2017 Saudi Arabia, UAE, Bahrain na Misri ziliiwekea Qatar vikwazo vya kidiplomasia na usafiri, zikiituhumu kuunga mkono mashirika yenye itikadi kali za kidini na kuwa karibu sana na Iran. Madai hayo yalikanushwa mara zote na utawala wa Doha. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na baada ya taarifa hiyo ya habari za ulimwengu kutoka kwake Bakari Ubena, tunaingia katika uchambuzi wa taarifa zetu mchana wa leo. Serikali ya Uganda bado inayotafuta watu waliotekeleza mauaji ya zaidi ya wanafunzi 40 katika shule moja magharibi mwa nchi hiyo. Huko nchini Kongo, rais wa zamani Joseph Kabila atoa wito kwa wafuasi wake kupinga kile anachokieleza kuwa udikteta uliopo nchini humo, na utasikia mengi kuhusu kongamano la kimataifa la vyombo vya habari lililoanza leo hapa mjini Bonn. Kumbuka mchango wako ni muhimu katika matangazo haya. Tutumie maoni yako juu ya yale utakayoyasikiliza. Fanya hivyo kupitia Facebook na hata Instagram, tafuta tu DW Kiswahili. Taarifa zetu zipo hapo, changia na muda ukiruhusu, bila shaka tutasoma maoni yako hewani. Tuanzie huko Sudan. Hali ya utulivu imeshuhudiwa nchini humo wakati pande zinazopigana zikijaribu kwa mara nyingine kusitisha makabiliano baada ya miezi miwili ya mapambano makali. Hayo yameripotiwa wakati Umoja wa Mataifa umeandaa mkutano hii leo wa kuchangisha fedha kuisaidia nchi hiyo inayokabiliwa na mzozo. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Wakazi wa mji mkuu Khartoum na mji pacha wa Omdurman wamearifu juu ya kuwepo hali ya utulivu kwenye saa za mwanzo za utekelezaji makubaliano mapya ya kusitisha vita yaliyoanza kufanya kazi asubuhi ya jana Jumapili. Usitishaji huo mapigano wa siku 3 uliafikiwa siku ya Jumamosi chini ya juhudi za upatanishi za Marekani na Saudi Arabia. Mataifa hayo mawili kwa pamoja yamekuwa yakiongoza jitihada za kidiplomasia za kumaliza vita nchini Sudan ambavyo tayari vimesababisha vifo vya mamia ya watu na mamilioni wengine wameikimbia nchi hiyo. Kwenye taarifa yao ya pamoja, Marekani na Saudia zilisema pande mbili hasimu nchini Sudan, yani jeshi la taifa linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al Burhan na kikosi cha